Kwa jina naitwa Jackson Malangalila, mimi ni afisa programu katika idara ya habari mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Tumekutana leo Dodoma kwa ajili ya kujadili mafanikio ambayo tumeyapata tangu mwaka 2017 mpaka sasa, na ukizingatia mpango wa taifa ya MTAKUWWA unakwenda kuisha mwakani, so tunapokwenda kwenye phase ya pili. So hichi kikao ni mahususi kujaribu kuangalia mafanikio yako wapi, kujaribu kuona changamoto ziko wapi, lakini na kujifunza kwa pamoja na kuona namna gani tunaweza kwenda mbele ili tuweze kuwashauri serikali na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa ukatili wa kijinsia. Tumekuwa tukifanya pia na tathmini. Kwa mfano kama siku ya jana tulikuwepo na watu wa serikali na idara mbalimbali ambazo zinahusika na utekelezaji wa MTAKUWWA ili kwa pamoja kuweza kupata tathmini hali ikoje na kujaribu kushauri. Kutoka katika majadiliano na namna ambavyo serikali wamewasilisha taarifa zao, unaona kwamba kuna hatua fulani ambayo imepigwa, lakini ukijaribu kuichanganua utakuta ni hasa katika masuala ya uelewa, madawati ya jinsia kwa maana pia na kamati za MTAKUWWA zinazidi kuanzishwa. Lakini kutokana katika majadiliano hayo imeonekana pia ziko changamoto mbalimbali ambazo bado zinahitaji kufanyiwa kazi kwa pamoja, ikiwemo ni ufuatiliaji wa rasilimali ambazo zinatengwa kwa ajili ya kutekeleza MTAKUWWA. Ni kwa namna gani serikali inasimamia madhubuti kwamba zile fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya kwenda kusimamia utekelezaji wa MTAKUWWA zinafanya makusudi yaliyokusudiwa. Lakini pia ni kuangalia namna gani miongozo ya kibajeti ambayo inaelekeza halmashauri kutenga rasilimali kwa ajili ya kutekeleza MTAKUWWA, serikali pamoja na wadau kwa pamoja, namna gani tunaweza tukasimamia ili kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi zaidi ya kuzidi kutekeleza MTAKUWWA. Na katika majadiliano yako masuala mengi ambayo wadau wamejaribu kuibua, ikiwemo masuala bado ya mila ambazo zinachochea ukatili wa kijinsia, na tumejipanga kwa pamoja serikali pamoja na wadau ni namna gani tunakwenda sasa katika jamii kuendelea kuwapa elimu, kuendelea kuwapa maelekezo kwa kushirikiana pia na serikali zetu za mitaa, tangu katika vijiji, katika mitaa, katika kata, kote mpaka ngazi ya juu ya taifa, kuona ni kwa namna gani kwa pamoja tunatekeleza MTAKUWWA na tunaondoa kabisa ukatili wa kijinsia. So kwa awamu ya pili ambapo tunakwenda katika mpango, baada ya tathmini, nafikiri yako maeneo ya kuboresha na watu wa serikali walikuwepo wakayaona, wakapokea maoni yetu kama wadau na kuona namna gani kwa pamoja tunayaboresha ili tumalize kabisa ukatili wa kijinsia nchini.
Kwa majina naitwa Tatu Mrutu, ninafanya kazi na shirika la JISO Action for Justice in Society lililopo kule mkoani Kilimanjaro. Mimi ni mwanasheria. Ukiangalia kwenye sheria bado tunaona kwamba kuna sheria kandamizi ambazo zinaenda tofauti na ile sheria ya mtoto ya mwaka 2007, kwamba kuna sheria kama ya sheria ya ndoa, sheria ya mirathi, zile zote zinaenda tofauti na sheria ya mtoto na pia zinaenda tofauti na constitution inavyosema, katiba ya nchi. Na tunaendelea kuwaomba wabunge ambao wao ndio wako pale, ambao ndio wanatunga na kubadilisha sheria, waweze kuangalia hili kwa jicho la pili na ili kuweza kubadilisha hizi sheria, kwa sababu hizi sheria wakati sisi tunatekeleza miradi huko na tunapinga ukatili, bado zinatupa changamoto sana katika masuala ya maamuzi ya kesi mahakamani.
Mimi naitwa Lightness Njau, nafanya kazi na shirika la Msichana Initiative kama msimamizi wa mradi ambao tunatekeleza uliofadhiliwa na FCS, lakini pia ni club coordinator. Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo kwanza kama shirika sisi ni kwenye swala la sheria kubadilishwa, sheria ya inayomruhusu mtoto wa kike kuolewa chini ya miaka 18. Jitihada ambazo zimefanyika mpaka sasa hivi, tumeshaenda mpaka bungeni, tumefanya campaign, lakini pia tumeshirikisha wadau, lakini so far mpaka sasa hivi, na kama tulivyomsikia kiongozi kutoka wizarani pale jana, alisema kwamba wamerudisha huo mswada kwa wananchi ili waweze kupata maoni yao pia. Kwa hiyo nafikiri hapo ndipo ambapo tumestack, na hiyo ni changamoto kwetu kwa sababu ni muda mrefu sana imechukua mpaka sasa hivi hatujapata mwafaka wa hiyo sheria kubadilishwa. Lakini kwenye upande wa ukatili pia changamoto ambayo tunapata sasa kwenye maeneo ambayo tunafanya kazi ni bado kesi ambazo zinaripotiwa hazifanyiwi kazi kwa wakati, lakini pia na kwenye swala la ushahidi, wananchi bado wanahitaji kuelimishwa ili tuweze kupata ushahidi na watoto waweze kupata haki zao. Zinakwamisha kwa kiasi kikubwa kwa sababu kama wananchi wamepata elimu kuweza kuibua matukio yanayofanyika kwenye jamii, lakini jitihada za serikali kuweza kuyafanyia kazi yanakatisha tamaa wananchi wale ambao tayari wameshapata elimu.
Mimi naitwa Paul Charles Kigeja, Nafanya kazi na shirika inaitwa SPLF liko Singida. Na tunafanya mradi wa kutokomeza ukatili wa kijinsia tukiangazia sana masuala ya ukeketaji, mimba katika umri mdogo, vipigo, kutelekeza watoto na ukatili mwingine ambao unapatikana katika wilaya ya Ikungi. Kwa mkoa wa Singida sisi tunaona wananchi wana mwitikio mzuri, wameelimika, wanatoa taarifa za matukio na kwa kiasi fulani wanajitahidi kufuatilia mwenendo wa matukio yale yakiripotiwa katika vituo vya polisi. Changamoto ambazo tunaziona ambazo ni changamoto za kitaasisi, tunaona kwamba bado kuna changamoto kwenye vyombo vyetu vya utekelezaji wa sheria. Tukiangazia hasa polisi, wananchi ambao tunafanya nao mradi, nikimaanisha wanufaika wa mradi, wana dukuduku kwamba kesi nyingi zinaishia polisi na kwamba unaweza ukaripoti kesi 30 polisi, isiwepo kesi hata moja ambayo imepelekwa mahakamani.